Mkewe naibu rais mhubiri Dorcas Rigathi amesema vita dhidi ya matumizi ya dawa za kulevya vinaweza kufaulu iwapo Wakenya watashirikiana katika kukabiliana na chimbuko lake.
Akizungumza wakati wa hafla ya kufuzu kwa waraibu 84 waliorekebishwa tabia katika eneo la Karen, kaunti ya Nairobi, Mchungaji Dorcas aliyapongeza mashirika ya kidini na yale yasiyo ya kidini kwa kujitolea kukabiliana na tatizo hili.
Kadhalika alisema kwamba ushirikiano wa Wakenya ndio utakaomwokoa mtoto wa kiume kutokana na uraibu pamoja na kulinda kizazi kijacho.
A strong desire to be free from shackles of addiction. My office has a record of more than 2,000 individuals who wish to undergo rehabilitation. Our approach to rehabilitation takes various forms, encompassing the ongoing inpatient rehabilitation at Limuru, the wellness camp at the ASK Showground, where we have 85 who are already going through that, and other rehabilitation centers. There is also the ongoing outpatient and community-based rehabilitation programs in Kiambu, in Bomet, and Mombasa counties.